Kwa introduction ya leo, kama ufahamu wako hauko deep sana kwa Mungu, umeshashughulikiwa. Kuna watu hawezi nielewa sasa hivi kwa sababu kila kitu unapata kwa wazazi wako. Lakini siku utakaposimama mwenyewe unawaza nifanye biashara gani, ndio utaanza kuona makucha ya adui in your life. Siku nasema ngoja nifanyie kazi wito niliopewa. Pengine wewe ni mtumishi unanitazama. Hakuna maombi magumu yanakuwa magumu kama unapoombea hatima yako. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua hapo ndiko ambako kuna uungu ndani ya mwanadamu. Na kwenye hatima ndiko ambako majini yote, mizimu yote imekaa kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo ukiweza kujitwist vizuri, kuna namna changes zinatokea kwenye maisha yako. Namna ya kuomba. Ngoja nikupe ushuhuda. Niliwahi kusema kitu kimoja, nikasema kuna wakati nilikuwa naomba kwa ajili ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ikifika mwezi kama huu wa 4 na mwezi wa 9 maisha yanakuwa magumu. No matter miezi mingine inaweza kuwa na fedha, lakini mwezi wa 4 na mwezi wa 9 mambo ni magumu. Na nimeokoka na napiga maombi vibaya mno. Ikanibidi niingie kwenye maombi ya siku 40, lakini nijikuta nimefunga karibia siku 60 na. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa namuuliza Mungu, kuna shida gani? Kuna shida gani? Ni wapi nimekosea? Au kuna laana gani kwenye ukoo wetu unaosababisha maisha yawe hivi? Before ya maombi kuna watu walikuwa hawafiki chuo kikuu kwenye ukoo wetu. Kuna watu walikuwa hawasomi, hawafiki madarasa fulani. Nikasema nataka kujua nini. Ndo nikaja nikafunguliwa macho, nikaona somebody. Siwezi kutaja maana itaeneza ikamfikia. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuingia kwenye maombi, nikagundua kuna mtu anafanya tukio kila mwezi wa 4 na mwezi wa 9. Every year. Na akosei. Muda, siku na saa. Yeye yuko mahali anafanya kitu, anazungumza. Ndio maana kwamba ulimwengu wa roho unatawaliwa na maneno. Anazungumza familia fulani, baba fulani, mke fulani, sijui na watoto wake hawatafanikiwa. Jinsi anavyofanya ile tukio ndio huku kwetu tunacheka. Remember, umeokoka my friend, unaweza usinielewe na dini yako, lakini siku ukiomba utaelewa nini Pastor Malisa anazungumza. Bwana asifiwe sana. Katika mtu ambaye huwa anafanyaga maombi ya kujaribu bila kuogopa, aiye nikaingia kwenye maombi. Maana nilikuwa nafunga, Mungu ananiambia funga siku 7. Nimemaliza siku 7, naambiwa 15. Kwa hiyo naunganisha zile 7 zinaenda, naenda 15 zikiisha 7, naenda tena, naenda mpaka 60 na Bwana akasema, I want to show you something. Let me tell you something. Nakupa siri. Once siku unaamua kujitia ufahamu na kuanza kuomba, kuna vitu utavifahamu ambavyo kwa akili na damu na nyama huwezi ukafikiri kama vipo kwenye maisha yako. Naongea kila siku, kuna mambo babako na mamako hawezi kukueleza, ila Roho wa Bwana anaweza kukueleza. Kwa sababu kwao ni aibu, lakini kwa Mungu ni ukombozi.
Amen.
Linapokuja swala la Mungu kukomboa, Mungu haangalii ili mradi umemtafuta. Na Mungu anasema hao wanaoniabudu katika roho na kweli ndio ninaowataka. So that means kuna mahali bado hujaenda, kuna hatua bado hujaipiga. Jioni ya leo unaponitazama, popote ulipo na unaponisikia, chukua hatua ya maamuzi.
Amen.
Chukua hatua ya maamuzi, kwa sababu maisha unayoishi, I want to tell you, sio yale ambayo Mungu anataka.
Amen.
Na pengine ukweli nakueleza hamna mtu anayekuambia, lakini nakueleza leo katika jina la Yesu. Maisha unayoishi unanitazama, bado hujaishi maisha ambayo Kristo anataka. Kuna mahali lazima utolewe katika jina la Yesu. Na utatoka katika jina la Yesu. No matter adui anataka au hataki, lazima utoke. Are we together? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapowinda fahamu zako au anapowinda mguu wako rohoni, anakuwa analenga nini? Niongee point hii nimalize leo. Alafu Alhamisi tuendelee. Amen. Sema tena amen. Bwana asifiwe sana. Kama mguu wa mtu umefungiwa nguvu za kiagano, Mguu wa mtu unakumiliki na kutawala. So that means lango lako la ufahamu wa nafsi yako unakumiliki na kutawala, una nguvu ya kiagano ambayo mtu yeyote ukiitumia lazima uone matokeo. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani anapokamata ufahamu wa mtu au nafsi ya mtu au mguu wa mtu, anakuwa analenga nini? Kukuondoa kwenye kusudi la Mungu na kuharibu au kuvuruga hatima yako. Andika. Kukuondoa kwenye kusudi la Mungu na kuvuruga hatima yako. Hapa pana mzigo mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Before sijaenda mbele, hem tafakari maisha yako. Uko kwenye position ambayo Mungu alitaka uwe? Tafakari maisha yako. Uko kwenye ile position ambayo Mungu alitaka uwe au la? Everyone, go through your life. Na katika kizazi tulicho nacho ni kizazi ambacho hakipendi sana kuambiwa ukweli. Ni kizazi ambacho kinataka mtu aombewe tu basi. I'm here because I want you to pray for me. Of course hiyo ni nzuri. Lakini I want to tell you, kama huna maarifa, hata nikukuwekea na mguu, you remain the same. Why? Kwa sababu Bible inasema watu huangamizwa kwa kukosa maarifa. Only that. So chochote ambacho una maarifa nacho ndio kifungo chako. Usisubiri Yesu apasue anga aseme mimi ndiye Baba ninayekupenda na kuthamini, nimekufa kwa ajili yako. Anayekutesa ni fulani. No, Mungu huinua watu ili wazungumze na wewe.
Amen.
So Pastor Malisa hapa anazungumza na kwa sauti ya Bwana kwamba chochote usichokijua ndio kifungo chako.
Amen.
Pengine maarifa uliyoyajaza ni doctrine, ni mapokeo ambayo mapokeo hayana revelation. Neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yako linabeba na ufunuo wa baraka yako.
Amen.
Chochote kinachopokewa kutoka kwa wanadamu hakina msaada kwenye maisha yako. Mtu mmoja say amen. So unaweza kukaa miaka mingi mahali, chochote unachokilishwa, unacholishwa na unachokula hakina ufunuo au jawabu la magonjwa na matatizo ulionayo. Ndio maana unaweza ukawa unaenda mahali unaingia na unatoka kama ulivyoingia. Why? Kwa sababu bado revelation ya Mungu, neno la Mungu halijafunuliwa kwako bado. Lakini mtu yeyote anayenena neno la Mungu ana kitu kinachoitwa revelation. Revelation katika neno la Mungu humfungua mtu kwa majira na wakati ambao umekusudiwa katika maisha ya mtu. Issue ni kujiposition, location. Location ambayo unaenda ili uweze kufunguliwa, na position ambayo ndio majira, kutembea katika majira ya kiungu ili ujue season za kufunguliwa na kujibiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu yuko everywhere, lakini hasemi na kila mtu everywhere.
Amen.
Narudia tena. Mungu yuko kila mahali, lakini hasemi na kila mtu kila mahali.
Amen.
Bwana asifiwe.